Bwana Saidi Mchome, kwa mara ya kwanza umeshuhudia pira la Yanga.
Wale. Yaani kwa mara ya kwanza nimeangalia burudani. Yanga wana ubonda mwingi balaa. Yaani sikutegemea kabisa kama nikapata burudani kiasi hiki.
Pembeni uko na mrembo kabisa.
Hatari, yaani hivi vitu viko Yanga peke yake. Hizi pisi kama hizi huwezi kuzipata kokote Tanzania. Na niliwaambia piskali zinapatikana Yanga. Kameramani muoneshe vizuri mtoto. Yeah, mashallah, hatari sana. Nimeenjoy kwa vingi. Niliambiwa atapewa burudani na virutubisho. Virutubisho hivi hapa. Hatari sana.
Umeenjoy
Kaka, nimeenjoy pira mzuri, nimeenjoy magoli mazuri, nimeenjoy na watoto wazuri. Namna hii, namna hii.
Siku yako leo ilikuwaje kuanzia kule Salamanda mpaka huko?
Nimepokelewa vizuri, hata nilipokuwa kwenye ofisi zao walinichukulia kama mgeni rasmi, mgeni special, wana moyo safi sana wale watu. Wamenifanya nijisikie comfortable, yani kama niko nyumbani yani. I said nimeenjoy sana.
Mpira umeonaje?
Yanga wanajua, Yanga wanajua, na niliamini kabisa hichi kinachotokea kinawezekana. Yanga katinga makundi na imewezekana leo. Yanga anaenda makundi na anatoboa. Makundi anatoboa hadi nusu finali, ikiwezekana hadi finali. Yanga anaupiga mpira mkubwa sana.
Yaani kimekufurahisha sana leo kitu gani?
Performance ya Yao Yao.
Ukiacha mbali na virutubishi.
Yao Yao. Wasikiliza, Yao Yao ni beki ambaye amekuja kupima umri wa wachezaji Tanzania. Wachezaji wengi Tanzania wanaonekana wazee kutokana na kiwango cha Yao Yao.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Yaani huyu jamaa anajua hadi anaboa. Yaani leo kwangu Yao Yao ndio man of the match. Yule jamaa anajua na sikufichi kwa Tanzania hii atatuzalilishia wachezaji wetu sana. Anajua sana umwamba.
Bwana leo mwenye siku yake ashindwa kufunga.
Sio mbaya, lakini ameonyesha kiwango kizuri na nilichokipenda kwa wachezaji wa Yanga, hata akifanyiwa sabu muone anakasirika, mwenye siku yake katolewa na katoka kaenjoy. Hujamwona amenuna, hujamwona amesusa, na ni siku yake kaenjoy kutoka.
Vitu hivi Simba hamna.
Usinigombanishe. Sikiza nikwambie, huku Yanga walichokifanya, walichofanikiwa ni kuleta wachezaji kwenye umoja na imetiki. Yes, pira zuri, siku nzuri kwa wananchi, wanawake ya kupongezwa. Hongereni sana wananchi.
Kesho Simba unaonaje?
Kesho Simba natamani si kesho tushinde ili angalau nchi iwe na usawa. Natamani kesho Simba tushinde ili mambo yaende vizuri. Si timu mbili ziende makundi, tuendelee kusapotiana, na natamani pia hata kesho mashabiki wa Yanga waje kuisupport Simba kama mimi nilivyojitolea leo. Ni jambo zuri sana.
Kwa hiyo kesho unaona Simba inakwenda hatua makundi kama ilivyofanya.
Ya, Simba inashinda. Tanzania sisi hatu ni wamoja, hamna ubaya. Kwa hiyo mimi naamini kesho timu yangu ikishinda nitasikia raha sana.
Utakuja kesho kwenye Simba?
Nitakuja, nitakuja, nitakuja. Nitakuwepo. Oa wana Simba, kesho Mchome yupo on air.
Unakuja?
Kabisa.
Uogopi?
Nimeshakatiwa tena royal ticket. Oa sikiliza, niwaambie leo nimepewa ofa ya royal ticket na mshabiki ambaye simtaji jina.
Amwambie
Hapana, surprise ya kesho. Kesho niko royal pale. VVIP ndo level zangu sasa hivi.
Mzungumzie Caro kitu alichokifanya mpaka
Huu Caroline Madiba kama anavyosema ni mrembo mwenye moyo safi sana. Mimi nimemkubali, ameamua nipate burudani na burudani nipate. Caro! Caro, Caro njoo mama, njoo tu enjoy. Mambo mazuri unayapata Yanga. Caro njoo mama. Toto umenipa raha leo. Mashallah. Kam kam kam. Wow.
Bana Caro kafanya yote leo.
Caro kaniona niko kwenye wakati, kafanya kila kitu hadi nifurahi. Na nimefurahi, nashukuru sana mama.
Mpe maua yake.
Sana.
Niahidi kuli yako mechi ya kesho.
Alafu mimi nimemwambiaje mechi ya kesho namlipia tena royo pale 150,000. Nimemwambia tu baadaye ukifika nyumbani wewe ni cheki alafu utakuja uwanjani.
Kwa yani hii ulivyofanya leo unafanya tena na kesho.
Kesho tena.
Oya, sikiliza.
Yani mimi hizo sio shida zangu. Yani kumpa mtu live. Mimi sipendagi mtu awe na huzuni nini, nataka kila kitu anachokipenda yani akifurahie. Sio anaenda sehemu unatishiwa afu unakamzunguka. Hapana. Enjoy bwana, na akae pale pale Royo 150,000 atatoka na escort, atarudi na escort.
Utakuwepo.
Mimi kesho nakuja kesho na mwaliko pia.
Hebu tuelezee jinsi ulivyokaa pale na Mchome kuanzia mwanzo wa game mpaka mwisho, alikuwaje?
Kwanza cha kwanza amepata marafiki wapya ujue. Wengi sana, na wakamwambia kwamba bwana wewe siku ukijisikia kuja kuburudika na Yanga unakuja unatuambia tu kwamba tunataka kuingia uwanjani, unakuja na crew yako unaburudika, ukimaliza unaenda kupumzika.
Alikuwa anafurahi au alikuwa na huzuni au alikuwa na mood gani?
Alikuwa anafurahi sana sana.
Alikuwa na furaha sana.
Sana.
Unadhani kitu gani kilikuwa kinampa furaha?
Kwanza unajua aliona ile Max alimpiga mtu kanzu, akanyanyuka.
Acha.
Bwana sikiliza, kiwango cha Max huwezi kuzungumzia katika maneno ya kawaida, lakini yule jamaa ni dunia nyingine. Tuache unafiki.
Yanga wamepata wachezaji wazuri na wachezaji bora ambao wana uwezo hata kuwafikisha fainali msimu huu.
Acha bwana.
Mimi naamini kabisa kwenye hilo.
Karo. Mwenye siku yake leo ameshindwa kufunga leo, umetinga kama alivyo.
Alafu kwanza cha kwanza nilichokiona performance ya leo ilikuwa ndogo sana kwa Aziz Ki, sio muongo. Yaani amecheza vile ambavyo sisi hatukutarajia kwa sababu tuliamini Aziz leo ndo angebeba mechi, lakini mwisho wa siku mmeona pale kadi siku zinavyoenda Mudathir Yahya amepambana nini pale alivyoingia, pia Clement Mzize kapambana dakika chache tu alizoingia kabisa, sio dakika 10 na akapata goli. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba next nadhani Azizi ataenda kujipanga kwa sababu katoka alikuwa bado hajachoka yani. Katoka muda ambao nadhani kocha ameona bora afanye mabadiliko mapema ili hata tupate goli la kufutia machozi.
Bwana, kwa jinsi ulivyopendeza Karo, tukwache ukapumzike, ukaenjoy.
Oya, sikiliza Karo, ngoja ngoja niwaambie mlichoniahidi.
Amina, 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 amina.
Sikiliza, wameniambiaje? Wana Yanga kuna after party. Yaani baada ya ushindi wanaenda kunionesha kwamba jinsi gani ya kushangilia goli. Na wameniahidi kila goli wananipa 100,000.
Bwana.
Kila goli moja 100,000.
After party wapi?
Leo naenda kuchukua laki yangu safi.
After party wapi?
Oya, after party ni wapi mama?
Tapeana kwenye kodi kwenye simu. Wachawi wengi sasa hivi sijui kasabwa bure.
Oyo. Oya, baada ya hapa mimi naenda kuenjoy. Naenda kumwagilia moyo na wananchi. Wananchi hawana baya. Pira zuri, watoto wazuri, burudani nzuri.
Umeenjoy.
Sana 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 sana.
Bwana, shukrani sana.
Haina mbaya.